Kama sisi tunajitahidi kufuga ng'ombe bora, lakini tukienda sokoni ushindani wetu ni ule ule. Bei tutakayepewa sisi wenye ng'ombe bora au mwenye ng'ombe ya kawaida ni ile ile. Kwa hiyo lazima serikali, na tumeshaandika mapendekezo mawili matatu ya kwamba minada yetu iweze kuzingatia ubora wa ng'ombe, ili anapokwenda kununua ng'ombe mtu anaweza kupewa mwongozo na serikali kwamba bei ya ng'ombe bora kwa kilo ni hii, na mfumo wa mezani ni muhimu. Mataifa yaliyoendelea ng'ombe wote wanauzwa kwa mfumo wa mezani kwa kilo, hamna kukisia, muuzaji halaliwi wala mnunuzi haonewi. Bei inakuwa imetangazwa na kilo unaziona live. Kwa hiyo inahakikisha mtu aliyofuga ng'ombe bora atapata thamani inayoendana na ng'ombe wake. Kwa hiyo ndio itaweza kushawishi sasa wananchi warudi kwenye ng'ombe bora, kwa sababu faida za kipato zinaonekana.
Mkurugenzi pia ni mbobezi katika upande wa kilimo.
Lakini tunajitahidi kutoa mbegu ambazo tunapoweza kwa bure. Serikali pia ina visehemu vya uelimishaji wa mbegu za chupa. Hiyo ni pia ina lengo kuboresha mbegu. Ndani ya bajeti ya serikali ya mwaka huu kuna madume 1200 ambayo watatoa kwa lengo hilo hilo la kuboresha mbegu. Kwa hiyo kabla ukiboresha ufugaji na ukiboresha malisho, kama hujaboresha mbegu, hayo mawili hayatoleta tija inayotakiwa.
Umezungumza kwamba kuna nchi ambazo zinaruhusiwa kama Australia kuweza kupeleka nyama ya ng'ombe.
Naweza nikasema zote zinahitajika kwa ajili ya nchi za nje, lakini ukiwa unaenda sasa masoko ya nje, kumbuka haushindani na soko la ndani. Ubora unabidi ulinganishwe na masoko ya nje. Kama nitolee mfano, mtu anataka kuagiza nyama kutoka Dubai. Tumekuwa tukisikia fursa hiyo mara nyingi, Arabuni wanataka nyama. Arabuni wanaleta nyama kutoka Australia, kutoka Afrika Kusini. Ili upeleke ng'ombe Arabuni, kama tunavyopimwa binadamu wakati wa corona, ulikuwa inabidi uoneshe cheti kwamba mimi sina corona.
Lazima iwe na chapa ye.
Sasa nchi ambazo zimeweza kumudu magonjwa yao ndio wamepewa vibali vya kupeleka ng'ombe kwenye nchi hizo. Na nchi za nje zinafuatiliaje kuona kwamba unafanya au haufanyi? Ina vigezo vya magonjwa unayofuatilia, ubora wa ng'ombe, malisho anayepewa, na kama haukidhi hivyo vigezo, soko la nje hutolipata. Na kwa sasa hivi Tanzania bidhaa zetu nyingi ni zina ubora, lakini hazijafika ubora wa kuwa na ushindani kwa bei na quality.